Saizi kuna story online, Rapcha Sayanist alisema ati Khaligraph Jones is a fake artist. Khaligraph Jones mazee, bora sio Octopizzo amemuattack, wanajibu hao watu wengine. Sasa tutaangalia kitu yenye Khaligraph na yeye alikuja akajibu, na pia tutaangalia ni vitu gani zenye Rapcha Sayanist alisema ni fake kuhusu Khaligraph juu alizitaja. Lakini sasa leo debate mazee imekuwa between sasa Rapcha anasema ukweli ama Khaligraph ako sawa. Sasa kuna watu leo nimekuwa naona wengi wanasema wamejua Rapcha Sayanist leo, na kujua Rapcha Sayanist leo, kama we ni Gen Z, sioni kama inaweza kuwa ni ngori. Kama we ni Gen Z na tuseme au kuwatchingi Vioja Mahakamani, tunaweza sema yani, kama we ni Gen Z na tunaweza sema haujasikizanga radio growing up, yani tunaweza sema, but kama wewe ni millennial kama Kamene Goro, Kamene Goro surely, Kamene Goro, wewe uko kwa industry ya radio na Rapcha Sayanist ni legend kwa hiyo radio industry, so hakuna mazee vile Kamene Goro, yani unaweza ukadanganya kabisa kabisa kabisa. Kamene Goro surely, Kalamba down mazee, yani tukiweza kuuliza tu kweli, your honest truth, Kamene Goro, yani wewe vile una dozingi tu hivi mazee, zile dakika 5 hivi mazee before udoze, juu unajuanga hizo dakika 5 before udoze ndio inasemekananga watu wanajiambianga ukweli. Kamene Goro utasema hujui Rapcha Sayanist? Really? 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 Uanga ni very bad. Aya, nimewatch podcast pale Iko Nini, na Iko Nini mazee ni podcast yenye ni ya Mwafreeka. Mwafreeka ni rafiki ya Rapcha Sayanist, na hiyo podcast bado iko na bazenga mwingine anaitwa Ian, ni bazenga wa mapans pale Instagram anaitwa Ian Instagram. Unacheki kitu anafanya. So nikiwatch hiyo podcast kwanza, mi naweza sema nimekuwa disappointed, na mi ndasema nimekuwa disappointed kwa hiyo podcast because kitu ya kwanza hawaja address issues. So unajua issue ya kwanza yenye niko nayo na Kamene Goro, apart from kujifanya ajui Rapcha, which sina noma na hiyo, Kamene Goro amesema huyu Rapcha amesema accent ya Khaligraph ni fake. Huyu Rapcha amesema Kayole si home kwa kina Khaligraph. Unacheki, huyu Rapcha amesema vile anadunga Khaligraph ni fake, yani hakuna kitu yoyote ya Kayole hapo hivyo. Unacheki, na bado mziki ni fake. Unacheki, so nikajiuliza mbona Mwafreeka, now that Mwafreeka mi namchukua yeye ndio head of Iko Nini, mbona Mwafreeka na hii pande ingine Kamene Goro hawaangalii zile points zenye zinakuwa raised, wanaenda kwa kuattack msee. For example, Mwafreeka kuna mahali niliona ameambia Rapcha beef ni ya Octopizzo na Khaligraph, we unakujia wapi? Aliuliza Rapcha hivyo. Nikakaa hivi nikajiuliza, now that Mwaf anachambuanga matopics, hata nimetoka kuwatch episode hapa hivi ya Mwaf na Karen Nyamu. Ah, si Mwaf na Karen Nyamu, Karen Nyamu na King Kaka. Mwaf alikuwa ameireview. So Mwaf, wewe unakujia wapi kwa hiyo story? Unacheki, si ni story tu mazee, Rapcha ameicheki online alafu akaamua ni twende nalo mazee, tuingie nalo. Tukikuja hapa hivi mazee kwa Kamene Goro, Kamene Goro sasa inafika mahali yeye anaanza kusema zile za who are you to address Khaligraph Jones? So is it a question of who are you ama ni a question of what is being said? Huh? So ni about killing the messenger, si about the message, because message imefika hapo hivyo nje. Kitu Rapcha anasema ni Rapcha hayuko against the fact that Khaligraph ako na maganji. Hiyo ni ukweli, huwezi ukakataa. Khaligraph ako na do. Unacheki, Rapcha hayuko against ati Khaligraph amefika mbali na mziki, because hiyo ni facts. Kitu yenye Rapcha anasema ni ukikam kwa kudunga, fashion sense ya Khaligraph Jones iko chini. The same way, angalia, unaweza kuwa na cosmetic shop, ni cosmetic kama ni boutique yenye inauzanga manguo, lakini bado unavaa vibaya. Yani zile selection zenye unachukua ni selection mbaya. Sijui kama una get. Yani Rapcha asemi Khaligraph ana pesa, asemi haezi buy hizo vitu juu pia Mwaf niliona alireduce hii debate to about kuafford. Mimi ukiniuliza, ukiniambia nimevaa tisho fake, kama hii ni tisho ya so moja, hii ni tisho ya Nike ya so moja, hakuna kitu kama hiyo. Hata Nike wakiweza nisikia labda wanaweza shtuka sana. So mi ukinichomea nimevaa tisho fake na niko na uwezo ya kubuy tisho mpya, yani legit, na nunua mpya. Ulicheki ile design yenye Kenyan Prince alizima ile vita yake na Sammy Boy?
Ni vita ya unaweza buy Audi TT, mi naweza, unaweza, naweza buy GLE, unaweza, subai subai, hujabuy hujabuy, yani nimewin. Lakini Khaligraph Jones hakuna vile anaweza kuja kuatakiwa, anaambiwa anadunga vibaya. Hebu imagine mazee, Khaligraph ati sasa Khaligraph ako mahali kama juzi, si nilicheki kuna day alikuwa amenominatiwa BET, yani hatukuwa gene success yake kimziki. Haya, Khaligraph si alikuwa amenominatiwa BET. Hebu imagine mazee, ama rappers wengine jo wamekuja tu mazee, wamedrip, wamepiga luku mazee ile genje, alafu Khaligraph Jones naye amekuja hapo hivyo na hizo matimberlands zake za yellow, amekuja hapo hivyo na hizo matimberlands zake za green. Yani unajua kitu tunasema ni ati Khaligraph is a dope artist, but fashion sense hiyo tu ndio ile kitu yenyewe kuna ngori. Na sasa nyinyi watu wote wenye mko na microphones hamwezi kuanga mmenyamaza time yenye anahitaji kuambiwa, unacheki juu sasa nyinyi wote mna expect at some point atakuja kwa podcast zenu, pengine Kamene Goro mazee anaangalia anaona nisipolamba Khaligraph anaweza kosa kukuja hapa NRG tupige show, pengine hapa hivi Mwafreeka anaangalia the same thing, naweza taka Khaligraph akuje show yangu juu mpaka kuna mahali mazee naona Ian kwa show anasema ati Khaligraph is a friend of the show. But wase mmecheki hiyo episode ya iko nini, mi nimeshangaa sana. Ian hata achekingi Chizi Podcast, but si lazima acheki, but nimeshangaa sana, but aidhuru mazee. So mi jo naweza nikasema after kucheki hapo hivyo iko nini, nimeshangaa sana. Mi mazee at least nili expect Mwafreeka kama msi anajua mziki, mpaka mazee Mwafreeka anatoa mwenzake rangi zile za mi najua rap kukuliko, but hiyo ni ukweli mazee anajua rap, but mi nili expect Mwafreeka angekuwa objective, angekuwa anakazana na zile za hii music aspect gani ya music unasema ni fake. Yani Mwafreeka amekazana sana kuweka Rapcha down. Ukiambiwa nguo ni fake, like si ukubali tu mazee, Rapcha kuwe na maoni yake ama ni namna gani, but mazee hizo ni ma two cents. Nimeangalia hiyo video sasa hivi vile tunabonga, hiyo video iko na comments kama 800, na ukiangalia hapa hivi mazee ni wasee wengi sana wanasema Mwafreeka amelamba OG. Mi pia nimefeel the same. In fact nimemaliza kuwatch kama nimereact hivyo, hata instances mingi nimeshangaa sana, lakini above everything kitu yenye imenishtua ni hai Ian Chizi Podcast, hata si ungesema tu hiyo episode tu ndiye huku watch juu mimi naona but aidhuru.